Dozen Selection.
Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Wasafi ana jambo lake sasa hivi linafanya poa sana mjini, ni baada ya kuweza kuichagua tarehe 1 mwezi wa pili 2021 kuweza kuachia albamu yake ya kwanza kwenye maisha yake ya muziki ambayo inaitwa Sound from Africa. Of course moja kati ya albamu amazing kinoma noma ambayo itazidi kukumbuka vizuri kabisa. Makubwa ambayo yameweza kuwashangaza watu wengi ni zile collab mule ndani ambazo zimeweza kuwashangaza watu wengi, lakini pia kupitia Audiomack ni kwamba baada ya masaa chache tu kuweza kuachia albamu yake, aliweza kuwepo na story kubwa ambayo Rayvanny ameweza kuitangaza, ni kwamba ameweza kuwa na wasikilizaji ambao wameweza kufika milioni 3 kipande cha Audiomack pale. Imekuwa ni surprise kubwa sana kwa Rayvanny baada ya kuweza kuachia albamu yake, na hii kitu ni kwamba watazamaji na wasikilizaji ambao wameweza kwenda kuisikiliza albamu yake kipande cha Audiomack wamefika milioni 3. Ni kitu ambayo imekuwa kubwa kabisa. Lakini pia kingine kizuri kabisa ambacho watu wengi pia kimekuwa surprise na imewezekana pia ikawa ni surprise kubwa sana kwa Rayvanny, ni baada ya kuweza kushuhudia kupitia page yake ya Instagram, ni kwamba akaweza kutufahamisha kwamba albamu yake ya Sound from Africa imeweza kufika pia Marekani kwenye mabango ambayo yako barabarani kabisa, au sio bana? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa surprise kwa watu wengi pia baada ya kuweza kuona mabango ambayo yapo kule Marekani kabisa katikati ya jiji la New York yameweza kuonyesha albamu nzima kabisa ambayo ni ile cover ambayo inaonekana kwenye Sound from Africa. Kwa hiyo ile kitu ambayo moja kitu ambayo anajivunia pia Rayvanny kwenye albamu yake ya Sound from Africa, au sio bana? Tutegemea makubwa zaidi kupitia albamu ya Sound from Africa ya Rayvanny Vanny Boy na mengi zaidi ambayo yatafuata. Mimi nitakujuza kupitia Get to Know Your Dozen Selection. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi.